Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tutaangalia sentensi 15 unazoweza kutumia kumtakia mtu siku njema. Kwa hiyo tutaangalia maneno mbalimbali ambayo unaweza ukachagua kati ya haya ya kutumia kumtakia mtu siku njema, lakini pia yatakapotumika kumtakia mtu mwingine siku njema na wewe ukakutana nayo, basi ujue yamemaanisha nini, lakini pia utakapotumiwa ujue yanalenga nini. Ni sentensi fupi fupi, na sehemu ya kwanza nimeweka sentensi ambayo imekamilika. Sehemu ya pili nimeweka maneno ambayo unaweza ukabadilisha kwa maneno ambayo nimeweka katika sentensi ya kwanza ili upate namna tofauti ya kusema siku njema kwa kutumia maneno tofauti, lakini kwa Kiswahili ukiwa umelenga kitu kile kile, uwe na siku njema au uwe na siku nzuri. Na pia kuweza kusema ninakutakia siku njema, ninakutakia siku nzuri. Tuanze moja kwa moja na hii sentensi ya kwanza kabisa. Kuna maneno haya hapa. Have a good day. Have a good day inamaanisha uwe na siku njema. Have a good day, uwe na siku njema au uwe na siku nzuri. Have a good day. Lakini hapa hili neno day unaweza kulibadilisha na week. Have a good week, uwe na wiki nzuri. Have a good weekend, uwe na weekend nzuri. Have a good month, uwe na mwezi mzuri. Have a good year, uwe na mwaka mzuri. Kwa hiyo hapa itakapokuwa inatumika day, unaweza kubadilisha na kuweka vitu vingine tofauti ambavyo katika hivyo unaweza kuwa unamtakia mtu awe na hicho kitu kizuri, iwe ni mwezi, siku, mwaka, sherehe na kadhalika. Kwa hapo utabadilisha kulingana na mahitaji yako, lakini kitakachotuongoza ni sentensi ambayo inahusu siku. Kwa kama tulivyoona have a good day, tutaangalia namna nyingine ya kuweza kumwambia mtu uwe na siku njema. Have a good day ni ya kwanza tumeiona, uwe na siku njema au uwe na siku nzuri. Lakini pia unaweza kubadilisha ili neno have na ukaweka haya maneno I wish you. I wish you inamaanisha ninakutakia. I wish you a good day. I wish you a good day, ninakutakia siku nzuri au ninakutakia siku njema. I wish you a good week, ninakutakia wiki njema au wiki nzuri. I wish you a good weekend, ninakutakia weekend nzuri au weekend njema. I wish you a good month, ninakutakia mwezi mzuri au mwezi mwema. I wish you a good year. I wish you a good year, ninakutakia mwaka mzuri na kadhalika. Sasa twende tuangalie ni maneno gani unaweza ukayabadilisha ukatoa hii hapa a good na ukaweka maneno mengine, na hapa ukatoa haya maneno mawili a good na ukaweka maneno mengine. Tuanze na namba 2. Kwa hiyo badala ya kusema have a good day, unaweza kusema have a nice day. Have a nice day, uwe na siku njema au uwe na siku nzuri. Na hii inatumika sana, have a nice day au have a good day. Kwa ukiona mtu amekuandikia have a nice day, uwe na siku nzuri. Have a nice week, uwe na wiki nzuri. Have a nice year, uwe na mwaka mzuri na kadhalika. Lakini anaweza katoa a good akaweka a great. Have a great day. Have a great day, uwe na siku nzuri sana au uwe na siku njema sana. Au pia akasema I wish you a great day. I wish you a great day, ninakutakia siku nzuri sana au ninakutakia siku njema sana. Inaweza katoka hiyo a good ikaja a wonderful hapo kwenye namba 4, a wonderful. Have a wonderful day. Have a wonderful day, uwe na siku nzuri kwa namna ya ajabu. Lakini pia mtu akasema I wish you a wonderful day, ninakutakia siku nzuri kwa namna ya ajabu. Na vitu vingine unavyoweza kuviongeza kama wiki, weekend, month na kadhalika. Lakini pia neno lingine linaweza kutumika hapo ni fabulous. A fabulous. Kwa mtu anaweza kusema I wish you a fabulous day au have a fabulous day, uwe na siku nzuri sana. Have a fabulous day, uwe na siku nzuri sana, au I wish you a fabulous day, ninakutakia siku nzuri sana. Tunaendelea na namba 6. Mtu akisema have an enjoyable day, have an enjoyable day, anamaanisha uwe na siku yenye kufurahisha au uwe na siku utakayoifurahia. Lakini akisema I wish you an enjoyable day, ninakutakia siku yenye kufurahisha au ninakutakia siku ambayo utaifurahia. Lakini anaweza kusema pia a lovely, have a lovely day au I wish you a lovely day. Have a lovely day, uwe na siku ambayo utaipenda au una siku ambayo itapendeka. Kwa namna nyingine tu uwe na siku nzuri ambayo inapendeza au inapendeka. I wish you a lovely day, ninakutakia siku yenye kupendeza, yenye kupendeka. Kwa namna rahisi tu ninakutakia siku nzuri. Lakini pia inaweza kutumika a blessed. Have a blessed day. Have a blessed day inamaanisha uwe na siku iliyobarikiwa Kwa namna nyingine, uwe na siku yenye baraka. Uwe na siku yenye baraka. Have a blessed day. Lakini I wish you a blessed day, ninakutakia siku yenye baraka au nakutakia siku iliyobarikiwa. Namna nyingine ni kusema a pleasant. Have a pleasant day. Have a pleasant day. Uwe na siku yenye kufurahisha. Uwe na siku yenye kufurahisha. Lakini I wish you a pleasant day, ninakutakia siku yenye kufurahisha. Number 10, a beautiful. Have a beautiful day. Have a beautiful day. Uwe na siku nzuri. Uwe na siku nzuri, maanake siku ambayo inavutia, siku ambayo ukiitazama unauona uzuri wa siku hiyo. Have a beautiful day. Uwe na siku nzuri. Lakini pia mtu akisema I wish you a beautiful day, ninakutakia siku nzuri. I wish you a beautiful day, ninakutakia siku nzuri. Tuendelee mbele hapa. Namba 11 kuna maneno haya. A very good. Hii nadhani ni rahisi zaidi. Have a very good day. Have a very good day. Uwe na siku nzuri sana. Au I wish you a very good day. Ninakutakia siku nzuri sana. Ninakutakia mwaka mzuri sana. I wish you a very good year. Uwe na mwaka mzuri sana. Have a very good year. Lakini badala yake pia unaweza kutumia hii ya namba 12, a very nice. Have a very nice day. Have a very nice day. Uwe na siku nzuri sana. I wish you a very nice day. Ninakutakia siku nzuri sana. Have a very nice weekend. Uwe na weekend nzuri sana. I wish you a very nice weekend. Ninakutakia weekend nzuri sana. Have a very nice journey. Uwe na safari nzuri sana. I wish you a very nice journey. Ninakutakia safari nzuri sana. Kwa hiyo umeona namna ambavyo unaweza kubadilisha badilisha. Nimetoka kwenye day, weekend, lakini nikaenda kwenye safari, journey. Na unaweza kuweka kwenye vitu vingine tofauti tofauti. Twende namba 13. Namba 13 kuna a superb. A superb. Superb na yenyewe inamaanisha nzuri sana kwa kiwango cha tofauti. Kwa hiyo mtu akwambia have a superb day, anamaanisha uwe na siku nzuri sana kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida au kwa kiwango cha tofauti. Lakini akikwambia I wish you a superb day, ninakutakia siku nzuri sana ambayo ni ya kiwango cha tofauti. Ambapo sasa hata inaweza kutumika kwenye vitu vingine kumaanisha kitu kama hicho, ambapo atakwambia labda have a superb year, have a superb meeting na kadhalika. Have a superb meeting, uwe na mkutano mzuri kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Lakini I wish you a superb meeting, ninakutakia mkutano mzuri sana kwa kiwango kisicho cha kawaida au kwa kiwango cha kipekee. Maneno mengine ambayo mtu anaweza kutumia ni an awesome, an awesome. Have an awesome day, have an awesome day. Uwe na siku nzuri sana, uwe na siku nzuri sana, kiwango cha ajabu au kiwango cha kushangaza. Lakini akikwambia I wish you an awesome day, ninakutakia siku nzuri sana kwa kiwango cha kushangaza au kwa kiwango cha ajabu. Ambapo pia unaweza kuweka kwenye vitu vingine. Have an awesome trip, uwe na safari nzuri sana kwa kiwango cha ajabu. Have an awesome moment, uwe na wakati mzuri sana kwa kiwango cha ajabu na kadhalika. Na sentensi ya kumalizia ni ya 15 ambayo iko tofauti na hizi za juu, ambapo kuna maneno haya hapa, enjoy your day. Enjoy your day inamaanisha furahia siku yako. Enjoy your day, furahia siku yako. Turudi tena mwanzo nisome sentensi zote kwa Kiingereza tu. Na kwenye haya maneno nitakuwa nasoma kama sentensi, nitakuwa naongeza hili neno have na naongezea neno day ili ujikumbushe na kuona kama unaweza kukumbuka maana ya sentensi hiyo nitakayoitumia kupitia haya maneno ambayo nimeandika hapa. Na uone kama kichwani unaweza kukumbuka kile ambacho nimekisema kwa Kiswahili. Number 1, have a good day or have a good week or have a good weekend or have a good month or have a good year. I wish you a good day or I wish you a good week or I wish you a good weekend or I wish you a good month or I wish you a good year. Number 2, have a nice day or I wish you a nice day. Number 3, have a great day or I wish you a great day. Number 4, have a wonderful day or I wish you a wonderful day. Number 5, have a fabulous day or I wish you a fabulous day. Number 6, have an enjoyable day or I wish you an enjoyable day. Number 7, have a lovely day or I wish you a lovely day. Number 8, have a blessed day or I wish you a blessed day. Number 9, Have a pleasant day, or I wish you a pleasant day. Number 10, have a beautiful day, or I wish you a beautiful day. Number 11, have a very good day, or I wish you a very good day. Number 12, have a very nice day, or I wish you a very nice day. Number 13, have a superb day, or I wish you a superb day. Number 14, have an awesome day, or I wish you an awesome day. Number 15, enjoy your day. Enjoy your day.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.